Ambapo zaidi ya familia 2,000 zilizopoteza makao kufuatia ghasia za uchaguzi mwaka 2007 huko Nyandarua zimeandamana zikilalamikia kupuuzwa na serikali. Familia hizo ambazo zinalalamikia ukosefu wa maji safi zinashutumu serikali kwa kutotimiza ahadi zake. Familia hizo zimekuwa zikiishi katika mazingira duni na zimekuwa na hofu ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na matumizi ya maji yasiyokuwa safi.
Hii maji wakati Kioni alitumana watu yake hapo wakakuja wakatupimia maji, tulipima na maji tukaipata. Na vile maji ilipatikana, vile waliondoka, waliondoka wakiondokaga. Sisi tujawaona siku ingine. Na alikuja hapa akatuahidi maji tutapata, stima tutapata, tanki tutajengewa hapa ndio hii maji ingie ndani. Na kutoka siku hiyo stima tunaionagia ng'ambo ile ikipita huko, na yeye mwenyewe hajafika pahali hapa. Sasa sisi nauliza kama sisi si watu ya Kenya, sisi tumepata shida mara shida, zaidi ya shida ni shida.
Tuko na mashini hapa na mimi natafuta zingine hata kwa jeshi, kwa NYS zitakuwa hapa. Tujenge maji mpaka wananchi wa Nyandarua maji itosheke katika kaunti yetu. Pia mpango wa kutoa mchanga kwa boreholes, kwa zile dams.